Tumejipanga na tumejiandaa, tumejipanga kushinda na kushinda tutashinda.
Mboto, umeiona adhabu waliopewa wapinzani leo?
Hiyo achana nayo kwa sababu ni mtu asokuwa na adabu anastahili kukosa vingi eh. Kwa hiyo wewe unaenda kufanya vitu vya kipuuzi puuzi, unategemea nini? Kafu haijalala. Sasa waendelee kuvunja viti, na hata juzi, hii ni tabia yao, walifanya vurugu hata kwenye harusi, kikao cha harusi. Kuna baa moja huwa wanaikaga vikao vya harusi, Makolo sio umeanzana na nini pale? Kuna mtu mmoja ana jezi ya Kolo akaanzisha hivi vurugu, mara karusha kiti, mara nini, mwenye baa akasema siwataki tena na hela yao muwarudishie. Wamefungiwa, yani wamefungiwa kule na watafungiwa kila sehemu. Na hii kama mkifuatilia hadi majumbani mwao, unaweza kuta wao ndio wachanaji wa viti au masofa ndio wanachana, akipita na wembe kachana, akipita na hivi kachana. Ni kwa sababu hawana nidhamu nzuri. Kitendo cha kufanya vurugu za namna hiyo ni kukosa nidhamu. Niseme tu mashabiki wa Yanga, tukutane uwanjani siku ya Jumamosi tarehe 18. Mechi ni saa 10, lakini sisi tukutane pale mapema zaidi. Nafikiri mnaonaga ule usumbufu unaotokea tokea uwanjani. Unaweza ukawa umekata tiketi lakini kuingia kukawa mtihani. Ndani watu hakuna, nje kuna watu wengi kuliko ndani. Tujitahidi kwamba mimi niombe serikali iandae utaratibu mzuri, polisi wetu wanaokuaga na utaratibu wa kuwasaidia watu. Ukiona geti hili linasumbua, nenda kaingilia geti hili, nenda kafanye hivi. Wakitumia hii waongeze na nguvu zaidi ili kunyoosha kila kitu. Anayekuja na tiketi yake aingie ndani. Milango ifunguliwe mapema sana, ikiwezekana saa 12 alfajiri. Mashabiki wa Yanga tuko radhi kuingia pale saa 11, tuwe tuko getini, tunasubiria saa 12 kamili geti lifunguliwe. Tutakapoingia ndani tutaenda kwa ajili ya kushangilia. Hatukae, sisi letu ni kushangilia mwanzo mwisho. Hii ndiyo Yanga.
Mboto kama Mtanzania, licha kwamba amefunga mashabiki, lakini pia kuna adhabu ya dola kama 40,000 kama milioni 96, na wana mpango pia kama kuchangia ile milioni kama 96. Wakija kwako kama Mtanzania, utakuwa tayari kuwachangia Simba kwenye adhabu ambayo wamepewa na CAF kizalendo?
We mtoto wako kafanya vurugu huko, kenda kafanya vurugu shuleni, kampiga mwalimu, kamuumiza, kampasua, bado tena niitwe tena mimi mzazi wa mtoto mwingine nikapeleke pesa ya kumshona yule mwalimu? Hapana. Kwanza nitazidi kumwombea yule mwalimu afe ili wewe upate kesi ya jinai, kwa sababu uliporusha jiwe wewe ulikuwa unajua kabisa unaporusha jiwe kwa namna gani.
Na nyinyi waliwachangia zamani, wakati nyinyi mnachangia Mboto.
Sichangi hilo swali, liondoe kabisa, tutapoteza muda tu. Mimi naandika hapa sichangi, na mstari nimepigia. Kwa hiyo mtakapokuwa mnalisoma hivi mtakuwa mnajua mimi sitojibu kuhusu hilo, siwezi kuchanga.
Mbosso, wewe ni Mtanzania.
Siitwi Mbosso, naitwa Mboto.
Mboto, wewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania
Unaipenda Tanzania.
sana, na ndio maana nilichukizwa na vitendo vya wao kuvunja viti vya Watanzania sana.
Rais wa na unampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na yani
Utamuunga mkono?
ni muunge kivipi?
Muombe Simba.
Yaani uiombee Simba
Hapana, siwezi kutumia muda huu.
iongoze kundi.
Kwanza niseme na mashaka, hata nyinyi mnaweza mkawa mnatumika na makolo, kwa sababu ajenda iliyokuwepo hapa ni kuhakikisha mashabiki wetu wa Young Africans, nyinyi mnaenda kutuharibia. Nyinyi ni makolo, mpo makolo, na hii fedhea iwakute makolo wakubwa na wajambisha ili kaluka huyu nilipojambisha kaluka huyu ni kolo.
Mboto. Mboto, michuano ya kimataifa mna Mboto, michuano ya kimataifa mko wote mnapeperusha bendera, si uzalendo?
Kaka, tunajadili kuhusiana na swala la mashabiki wa Young Africans kuingia uwanjani.
Na nyinyi wanaombea muweze kufuzu.
Sisi tunachokitaka, hakuna mtu yote sitaki aniombee yoyote.
Mashabiki wa Simba
Mimi
Kwa hiyo wafungwe tu.
wanaombea
waombe huko kwao. Ahmed Ally ni Yanga,
Mboto.
alisema kama ikimpendeza
Ahmed Ally ni Yanga. Na
Una ushahidi gani?
Mungu.
Una ushahidi gani?
kuna picha zetu zipo hapa akiwa anapiga picha na makombe yetu akiwa amelala.
Sasa alikuwa anafanya kazi, alielezea kwamba alikuwa anafanya kazi kipindi kile.
Wapi?
Star TV, Azam pia.
Anafanya kazi wapi? Alipofanya kazi wewe kwenye kupiga kuna ni kwako ushapiga picha na makombe ya Yanga? Wewe ushapiga?
Muda bado nitapiga.
Ushawahi lini?
Siku yote.
Tunakusubiri upige. Yule ameiombea kama Young Africans. Young Africans ni timu, ni lidude fulani likubwa hivi.
Kumbe ni familia.
Nilikubwa lipata hapa.
Kwa
Ahmed Ally ni ndio maana sitaki kumzungumzia kwa sababu yupo kwa kazi maalum.
kumbe ni familia.
Kwa hiyo sisi tumempa majukumu na wale wameingia mfumo, wamemchukua, wametuwekea kijana wetu, na miongoni mwa vitu ambavyo unavyoviona nafikiri vitakapokuwa nitaelezea vizuri baadaye, nitavichambua baadaye, ila kwa kifupi, mashabiki wa Young Africans tukutane siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo bana, kwa hiyo mule ndani kuna watu wengi.
Wapi?
Mule ndani kwao kuna watu wengi.
Ahmed Ally ni wa kwetu.
Ulipo tupo, yani ilipo Polo tuna watu wetu kule eh?
Na Mangungu, Mangungu, Mangungu.
Mangungu hapana, Mangungu sifahamu baba yangu, lakini kaka yangu Ahmed Ally nafahamu kabisa kwamba yeye ni Yanga wa kulia, anaipenda sana Yanga na uwaga Ahmed analiaga. Ahmed kuna siku ile mechi ya Simba na Yanga wamekula watu chuma tano, Ahmed aliondoka kama analia hivi, kaingia chooni watu wakamkuta. Kwanza aliserereka, hakujali haja ndogo, hakujali haja ndogo iliyokuwa chini, hakujali nini, akatoka mbio akaenda kaserereka.
Kumbe alicheka. Ulimwona?
Pia ushaonaga wachezaji wa nje kule wakishinda wanavyoserereka. Basi naye akaserereka, yee, huko akakisi.
Ah, zile goli tatu.
Amegeuka akakutana na wenzake hapo akabaki analia. Tunapigwa tena. Yaani kwa kifupi yule ni wa kwetu na atabaki kuwa wetu na tunatamba naye.
Lakini yeye kama yeye amewaombea nyie, kwa nini na nyie msiwaombee wao kuongoza kule?
Asante. Yeye ameiombea Yanga yake, hajaombea kitu kingine. Sasa wewe unataka kunilazimisha mimi nikaombee nani wakati mimi sio wao? Yule wetu.